Karibu katika chaneli yako pendwa ya DMendTV. Bara la Afrika ni bara ambalo limebarikiwa kwa kuwa na vivutio vingi na vya kipekee, lakini pia vipo vivutio ambavyo vinashangaza kama uwepo wa ndege wa aina yake ajulikanaye kama African Jacana au kwa jina lingine anafahamika kama ndege wa Yesu. Ndege huyu ajulikanaye kama African Jacana ni ndege mwenye mfumo wa kipekee sana ambao unamtofautisha na ndege wengine wote hapa ulimwenguni. Moja ya sifa za ndege huyu ni kuwa na urefu hadi wa sentimita 30 kwenda juu, sawa na urefu wa rula ya kupigia mistari katika daftari. Pia ana miguu mirefu yenye vidole virefu na kucha ndefu ambazo zinamsaidia kuelea juu ya mimea iliyoota juu ya maji. Vitu ambavyo vinashangaza zaidi ni kwamba ndege jakana wana mfumo wa tofauti sana kwenye upande wa uzalianaji, kwani ni lazima ili jike aweze kutaga mayai apandwe na madume mawili kwa mpigo, na dume la kwanza litakalompanda jike huyu mbegu zake zitakuwa ni kwa ajili ya kutengeneza yai, lakini dume la pili litakavyopanda tena ni kwa ajili ya kurutubisha yai. Kwa hiyo madume hawa wawili wanashiriki kutengeneza yai moja kwa mpigo. Hili ni jambo ambalo linashangaza wengi sana na kumfanya ndege huyu kuwa wa kipekee na kuongelewa kitofauti tofauti kabisa katika ulimwengu. Lakini baada ya mayai kutagwa, dume moja kati ya mawili ambao walimpanda jike huyo ataachiwa mayai ili atotoleshe ye mwenyewe pamoja na kulea vifaranga. Lakini maajabu ni kwamba ndege hawa hawalalii mayai kama wanavyolalia ndege wengine, bali mayai haya hutunzwa katika mabawa yake. Kwa hiyo mayai haya yanaendelea kupata joto yakiwa ndani ya mabawa yake na huku shughuli nyingine zikiendelea. Pia baada ya vifaranga kuanguliwa, basi dume atahakikisha vifaranga vinaendelea vizuri na kuvikutanisha na mama yao pamoja na baba zao mara moja moja sana. Endapo kutakuwa na hatari, basi ndege jakana dume aliyeachiwa vifaranga huvilinda kwa kuvikumbatia ndani ya mabawa yake, na kama ni vidogo sana havitoweza kuonekana kirahisi, ila hata kama ni vikubwa kiasi, basi vitu ambavyo vitaonekana kwamba ameficha kitu ni miguu ya vifaranga hivyo itajitokeza nje. Hivyo mbinu hii humsaidia sana kukinga vifaranga vyake dhidi ya maadui, na endapo adui ataona miguu ile ya vifaranga ambavyo vimejificha ndani ya mabawa basi imejitokeza nje, huenda akafikiri labda ni kiumbe cha ajabu kwa sababu kinaonekana kitofauti sana, hivyo ataachiwa huru na hatodhurika. Lakini maajabu ambayo yamezidi kushangaza ni kwamba pia wana mfumo wa majike kuachia watoto madume na kufanya watoto sio wajike, watoto wanakuwa ni wadume. Hivyo dume msababishaji wa vifaranga kutokea, yeye ndiye atakuwa mlezi na atalea vifaranga hadi vikue. Lakini jike ongeza juhudi ya kutaga ili kuhakikisha basi madume wote ambao wako karibu naye wanapata watoto. Ndege huyu anasifiwa sana na kuitwa ndege wa Yesu kwa sababu hakosei kulea vifaranga kwa kuvifundisha mifumo ile ile ya maisha ya wazazi wao na hufata taratibu bila kukosea. Lakini African Jacana, ndege huyu chakula anachopenda zaidi kula ni wadudu wapatikanao juu ya mimea ambayo imeota kwenye maji. Kweli tembea uyaone maajabu ya dunia. Na ndege huyu ni ndege wa kipekee sana hadi kuitwa ndege wa Yesu. Lazima kuna kitu cha kipekee anacho, hasa kutembea juu ya maji bila kuzama, lakini pia kutokosea kabisa katika mifumo yao ya maisha, kwani ni mara chache sana kutokea ndege huyu kapoteza vifaranga wake kama ndege wengine. Huwa makini sana kuhakikisha ulinzi na usalama wakati wote unapatikana. Niseme asante kwa kuwa nami katika makala hii.
Na tutakutana katika makala nyingine. Hivyo subscribe katika maandishi mekundu yaliyo chini ya video yako, kisha kuna kengele itajitokeza, nayo utaibinya mara moja ili uwe unapata notification za video zetu pindi ambapo zinavyorushwa hewani, unakuwa wa kwanza. Asante.